Hamjambo wasikilizaji, karibuni kwenye mjadala wa kukuza msamiati wa lugha ya Kiswahili. Kwenye kikao hiki tunaye Jordan Msera,
Hamjambo.
pia tunaye Duncan Mogusi, nami ni Jacob Anubi.
Hamjambo.
Leo hii tutajadili kuhusu sehemu za mwili au viungo vya mwili. Tutaweza kujadili viungo vya mwili vya ndani, pia viungo vya mwili vya nje. Tuna michoro ambayo tayari imeweza kuchorwa, alafu pia kuna tafsiri ya viungo fulani ambao tayari imeweza kufanywa. Kwa hivyo nitawaambieni karibuni, alafu tutaanza na Duncan Mugusi ambaye ataweza labda kutaja tu sehemu za mwili ambazo anazijua. Karibu Duncan.
Asante. Shingo, bega, kifua, tumbo, kitovu, paja, mguu, kinena, goti, mgongo, kidole, kiuno, mkono, shavu, kisigino, kidole cha mguu. Asante.
Kwa hivyo karibuni. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo tayari nitaweza kuzitaja. Kwa mfano nitaanza, kuna sehemu ya sikio ambayo kwa wingi ni masikio, kuna jino, kuna jicho, kinywa, pua, bongo, ini, pia kuna moyo, figo, kuna utumbo, pia kuna pafu, kuna uchango mkubwa, kuna uchango, pia kuna kongosho, wengu, pafu, kuna makato ambayo ni incisors, kuna chonge ambayo ni canine teeth, kuna masagego premolar teeth, kuna gego ama magego molar teeth, kuna kitovu ambacho ni navel, kuna kinena ambacho ni groin, pia kuna kiuno ambacho ni waist, kuna makalio ambayo ni buttocks, kuna pia shavu ambayo ni cheek, kuna kisigino ambacho ni heel, kuna kisugudi ambacho ni elbow, kuna kifundo cha mguu ambacho ni ankle, kuna kiwiko ambacho ni wrist, kuna pia ambao ni mfupa wa goti, kuna kiganja ambacho ni palm, kuna kucha pia kwa wingi ni kucha ambalo ni nail, kuna wayo ambao ni foot, kuna kigundu ambacho ni makalio yanayotokezea nyuma ambayo ni makubwa, kuna kitako au msamba ambacho ni cleavage, kuna paja ama kiga ambalo ni thigh, kuna pia ulimi ambao ni tongue, kuna ufizi ama sine ambao ni gums. Halafu kuna aina za nywele. Kwa mfano kuna unywele ambao ni hair, kuna udevu kwa wingi ndevu ambazo ni beards, kuna laika kwa wingi malaika ambayo ni body hairs, kuna unyusi kwa umoja kwa wingi nyusi ambazo ni eyelashes.
Kuna kiramba mchuzi au kionja mchuzi ambacho ni goti. Kuna sharafa kwa wingi masharafa ambayo ni whiskers. Kuna pia vuzi ambayo ni mavuzi kwa wingi ambayo ni pubic hair. Kuna ukope kwa umoja, kuna pia kope kwa wingi ambazo ni eyelids. Kuna uso kwa moja, nyuso kwa wingi ambao ni face. Kuna bingu. Bingu ni sehemu ambayo eyelashes zimeweza kumea, yaani eyelash skin. Pia kuna paji, kwa wingi ni mapaji ambayo ni forehead. Kuna mboni, pia kwa wingi ni mboni ambayo ni pupil of the eye. Kuna ateri ambao ni mshipa wa artery. Kuna vena ambao ni mshipa wa vein. Kuna aorta ambao ni aorta, mshipa mkuu. Kuna koo, koo ambalo ni throat. Kuna pia kidakatonge, kwa wingi ni vidakatonge ambacho ni soda apple. Kunao pia dakari ambao pia jina jingine ni mboo au jengelele au uume. Pia kuna duodeni. Duodeni fasiri yake ni duodenum. Kuna pia ujovu. Ujovu ni sehemu ambayo fasiri yake ni rectum. Kuna nyongo. Nyongo fasiri yake ni bile. Halafu mwisho kuna mfereji wa nyongo ambao fasiri yake ni bile duct. Shukran kwa kutusikiliza siku ya leo. Hadi wakati mwingine, kwaherini.